Na kugeuzwa kwa makaburi ya Kongowea kuwa jaa la taka kumewashangaza wakazi wa Mombasa, ambao sasa wanataja hatua hiyo kama utepetevu wa serikali ya kaunti kuhifadhi maziara na kutafuta sehemu mbadala za kutupa taka.
Na wakazi hao wanasema kwamba iwapo hatua za haraka hazitochukuliwa, makaburi ya wapendwa wao yatatokomea chini ya taka na hata huenda wakapata magonjwa.
Na Francis Mtalaki anasimulia masaibu waliowazika wapendwa wao hapo.
Unapoingia katika makaburi ya Kongowea, eneo bunge la Nyali, kaunti ya Mombasa, taswira ya maziara inajitokeza, lakini pindi unapopiga hatua unakumbana na moshi, mirinduko ya taka, mbuzi, mbwa pamoja na ndege wa angani kama vile kunguru wanaonekana kufurahikia uchafu huo. Mbwa huyu akipata minofu ya nyama iliyotupwa. Pengine wasilolijua viumbe hawa ni kuwa hapa ni miili ya watu iliyofunikwa na ardhi. Haya ni makaburi.
Watu wangu wengi wako hapa, kutoka wazazi mpaka ndugu. Pale kuna makaburi matatu ya bibi yangu, ya shemeji yangu wa kike pia, yaani ya kazi na bibi yangu.
Bruno ni mzaliwa wa kaunti ya Mombasa na amewastiri jamaa zake watatu akiwemo wazazi wake. Kila mwaka amekuwa na itikadi ya kufanya kumbukumbu za waliotangulia, ila mwaka huu maadhimisho hayo huenda yasifanyike, na hofu yake ni kuwa makaburi ya waliozikwa chini ya taka hizi yatakosa kutambuliwa na vizazi vijavyo.
Huwa mwezi wa 11 tarehe 2 huwa tunakuja hapa makaburini kuombea hawa walio wafu waliolala hapa.
Semi zake zinazua huzuni baada ya juhudi zake za kutafuta kuhifadhi eneo hilo kuonekana kuambulia patupu. Bruno anadai kuwasilisha malalamiko yake kwa serikali ya kaunti, mbunge wa eneo hili na kamishna wa kaunti, ila hadi wa leo hakuna kilichofanyika.
Mbona niende kwa kaunti, kwa kaunti nikaenda, nikaambiwa niende kwa pengine pia kwa mheshimiwa, pia tukafika, tukaambiwa tuandike barua, barua pia tumeandika mpaka mwisho nikaenda kwa county commissioner huko Uhuru na kazi.
Sehemu ya makaburi ambaye ni mahali ambaye pafaa paheshimiwe juu wapendwa wetu waliotuacha ndo waliyekwa hizi sehemu. Sasa nimeshangaa hata kuona pia kaunti imeachilia takataka zinamwagwa.
Kufuatia hatua hiyo, wenyeji wanaitaka serikali ya kaunti kuchukua hatua za dharura ili kulinda sehemu hiyo ili waweze kuzuia mlipuko wa maradhi, ikizingatiwa kuwa soko la Kongowea na la pili zaidi nchini linapakana na maziara haya.
Inaharibu afya za watu, inaharibu anga pia. Mimi ombi langu ningesema hii takataka iondolewe.
Baadhi ya wenyeji pia wamedai kuwa kugeuzwa kwa sehemu hii kuwa jaa la taka kuna kwenda kinyume na itikadi za Kiafrika na kushikilia kwamba kuna haja ya sehemu hii kulindwa. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen.